Shida nyingi ambazo ziko na watu wengi ni moyo wamevunjika. Hey, haleluya. Wengi ni wale wamepigwa na mapepo mpaka wamekuta wameingizwa kwa madeni ya lazima, wameingizwa kwa maisha ya shida ya lazima. Sasa huko kujitoa inakuwa shida. Kile wanahitaji ni mtumishi aliye na Mungu awasaidie kuwaombea, huku akiwashikilia tu vile mnasema, kisha watoke. Wale walikuingiza katika maneno hayo watafurahi. Haleluya. Wale walikuwa wanasema ni hao ndio wanakuingiza. Haleluya. Wakati wowote mtu anakutakia mabaya, wakati wowote mtu anatenda maovu kinyume na maisha yako, huwa anakutakia mabaya hayo yakufanyikie. Hakuna mtu anaweza sema mtu huyu hatasomesha watoto na anataka wasome. Haleluya. Tuko pamoja? Hakuna mtu anaweza sema mtu huyu hatapona na anataka upone. Akisema hutapona, lengo lake ni usipone. Haleluya. Kwa hivyo wakati wowote akipata mtu yeyote ama chochote kinakusaidia katika kupona, lazima ndani yake atachomeka, atasikia vibaya. Hiyo halikuwa lengo lake. Hayo sio mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, ni wapi mchawi anatoka? Ni kwa wivu, si ndio? Mchawi anatoka kwa wivu. Wivu unakuja na njia hii kwamba mtu huyu amebarikiwa, kwamba mtu huyu anaendelea vizuri. Kwa hivyo wivu unakuja. Haleluya. Wivu ukija, alafu anafikiria, anaona hii nyumba inaenda vizuri, anatafuta njia. Wivu ndio unaanzia kwa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Wivu ndio unaanzia kwa uchawi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu anasema siku ya leo, hata wakiona wivu utaendelea kwa jina la Yesu. Hata wakiona wivu kanisa litaendelea kwa jina la Yesu. Hata mapepo yakiunganika hayatazuia baraka zako, hayatazuia mji kupona. Hii ni kazi ya Bwana na haitazuiliwa. Praise the Lord. Hii ni kazi ya Mungu na haitazuiliwa. Imekuja kuondoa, imekuja kuponya, imekuja kubariki. Kuna watu ambao watafunguliwa kupitia madhabahu haya na ni lazima watafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watapona kupitia madhabahu haya na ni lazima watapona. Mungu hawezi kufanya mambo kama haya bure. Mungu hawezi kufanya kazi yote kwa sababu akiwa hana lengo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wengine wako jela, watafunguliwa na watatumikia Mungu hapa kwa jina la Yesu. Mungu ataingilia kati na atasababisha milango ya jela itafunguka. Haleluya. Nihubiria watu ambao wako tayari kukula leo. Leo kuna chakula kingi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kuna chakula kitamu. Ambia mwenzako kaa tayari. Nikiona unasinzia nitakwambia usimame, kwa sababu sitaki ukose chakula. Bwana Yesu asifiwe. Unasema dadi dadi, leo utakula kwa jina la Yesu. Dadi mzuri ni huyo anataka ukule, si ndio? Dadi mzuri akirudi anaulizanga watoto wamekula, hata kama wamelala. Wazee, wazee. Tuko pamoja? Haleluya. Dadi mzuri akienda kwa nyumba si anauliza, "Mumeshindaje?" Tumeshinda vizuri. Na watoto wako sawa? Na saa zingine dadi mzuri anaenda hata anafungua anaona. Haleluya. Si anaangalia anaona wamelala vizuri. Anafurahi, anasema nyumba iko sawa. Haleluya. Huyo ndio mzazi aliye na upendo na watoto. Kwa hivyo tutakula leo kwa jina la Yesu, na tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Tutapiganiwa kwa jina la Yesu, tutapokea kwa jina la Yesu. Licha ya kuwa kuna maadui waliosimama kukuzuia, niko hapa kukuambia hawatakuweza kwa jina la Yesu. Tayarisha moyo wako kwa sababu neno litawagonga. Sauti ya Mungu itawatoa. Haleluya. Na usikae tu ukasema ni kawaida, kwa sababu wako wakati wote neno limekuja huwa limelenga na limeona pahali wamesimama na vile wameanzia kusema. Haleluya. Nimesema hakuna yote aliyekutakia mabaya aliyetaka ukae vizuri. Hakuna yeyote aliyetakia kanisa lako mabaya aliyetaka uendelee pale. Praise the Lord. Lengo lao ni kuharibu ama ni kutoa hayo mema unayaona yakose kufika kwa watu wale ambao wametengewa wema huo. Lakini Mungu anasema haitaenda hivyo.
Lazima Mungu atapigana nao na utasimama na utaendelea kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Hata kama walisema hautainuka, utainuka kwa jina la Yesu. Hautainuka kwa sababu ya binadamu, utainuka kwa sababu ya Mungu. Ni Mungu ako upande wako, that's why utainuka na utaendelea. Haleluya. Na ndio maana nafurahia nikisikia hata mtu anasema sina mchezo katika kutafuta Mungu huyu. Haleluya. Kwa sababu najua yule atamaliza mchezo hivyo, huyu atamuona. Ndio walikuwa wameweka vizuizi na kutangaza kutopita kwetu. Haleluya. Walizuilia Waisraeli na wakasema hata walaaniwe, lakini haikuwezekana. Mungu aligeuza laana zikawa nini? Baraka, mpaka Waisraeli wakapita kwa furaha wakiwa wamebarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa jina la Yesu. Sema amen. Pokea kwa jina la Yesu. Piganiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sitaki kutembea na shida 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 kila wakati. Na tunaambiwa tukule tu. Changamuka kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mungu anasema tunapiganiwa kwa jina la Yesu. Hiyo sauti unatumia ndio inakamata mji wote. Hiyo sauti unatumia ndio inafungua ndugu yako. Hiyo sauti unatumia ndio inafungua kazi yako. Haleluya. Hiyo sauti unatumia ndio inafungua kipawa chako. Usipojua hivyo na Mungu anaongea na neno limeanzia kazi, utaweza baki na ile shida tu. Lakini ukifungua by force itafunguka. Sema inafunguka kwa jina la Yesu. Milango inafunguka kwa jina la Yesu. Hata wakizuia hawataweza kwa jina la Yesu. Naona huyu afungui. Tulikuwa tumefungwa kuliko nyinyi. Haleluya. Kwanza mtu akiwa na kipawa, akiwa na mwito huwa anafungwa zaidi. Kwa sababu huwa anatafuta mahali wanaweza muangamiza haraka. Huyu mtu asifikize maono. Haleluya. Ukiona unateseka sana ujiulize swali mara tatu, ujue kuna kitu iko ndani yako. Mti ambaye haina matunda hakuna wa kurusha mawe. Haleluya. Lakini ukiona unachokozwa na mashida na manini na mapepo na nini, jua ya kwamba kuna kitu. Simama vizuri hapo, upigane vita kama mteule, maana uko na Yesu. Na ukiwa na Yesu hawatakuweza. Tulipogundua tuko na Yesu na yuko upande wetu, tuliacha kutetemeka, tukasimama imara, tukapigana na adui, tukamhakikishia tutaenda. Haleluya. Na watu wataponywa. Na hata siku ya leo hivyo ndivyo inafanyika. Kwa hivyo usitetemeke. Hata ukiona milango haifunguki, jua ya kwamba kuna kitu nimebeba, kuna baraka nimebeba kwa jina la Yesu. Ukiona mambo hayaendi vizuri haraka, jua mambo yangu ni makubwa. Ukiangalia nyuma vile umehangaishwa, jua ulikuwa mtu mkubwa. Haleluya. So walijua, walijaribu kukabiliana na wewe. Walijaribu kukabiliana na wewe. Ndio sasa wakauliza imefanyikaje? Hata saa hii wanashangaa vile hawakuwezi. Haleluya. Wanapanga hata leo, huwa wanapanga hata ajali. Lakini hizo hazionekanaji upande wako. Ni kwa sababu wamechanganyikiwa. Wachanganyikiwe kwa jina la Yesu. Na washindwa kwa jina la Yesu. Na waregee kwa jina la Yesu. Hawataweza mwito wako. Hawataweza hata wakikusingizia. Haleluya. Tuko pamoja? Asante. Keti sasa. Tuende na hiyo neema. Danieli 6 mstari wa kwanza. Kitabu afungue maandiko anasema njama za kumwangamiza Danieli. Haleluya. Title inasema ni njama. Kulikuwa kumepangwa njama za kumwangamiza mtu wa Mungu. Lakini mtu wa Mungu hata akipangiwa njama itaweza? Haiwezi. Hapo ndio nakuambia tu kaa upande wa Kristo. Ukisikia nakuambia usitoke, ninajua njama zitapangwa lakini hazitakuona. Ninajua watatuma magonjwa lakini hayatakufikia. Najua watakungojea kwa barabara lakini hawatakuona kwa jina la Yesu. Ukisikia nakwambia simama imara tuendelee. Tumewekewa mitego barabarani hii lakini imeshindwa kutunaza kwa sababu ya Mungu wetu. Haleluya. Sio kwa sababu tulikuwa na nguvu nyingi zetu, sio kwa sababu tulikuwa na chochote kile, pesa nyingi. Hapana, ni Mungu anatupigania. Hadi leo ni Mungu anatupigania. Ndio nakuambia simama imara na Mungu huyu. Haleluya. Kuna wengine kwa maandiko waliwekewa njama, sio kwa sababu walitenda mabaya.
Sio kwa sababu walikosea watu, lakini kwa sababu ya walikuwa wanataka kuzuilia mema yasiendelee, injili isiendelee. Wakajaribu kuweka mitego kwa Danieli, lakini hawakuweza. Praise the Lord.
Tunasoma Danieli 6
Tunasoma Danieli 6
kuanzia mwanzo.
mstari wa kwanza.
Njama za kumwangamiza Danieli.
Njama za kumwangamiza Danieli. Haleluya.
Amen.
Nataka uangalie njama zilizokuwa za kukuangamiza. Nataka uangalie flashback kidogo tu uone siku ambaye hata hukushikanisha, hata hukuwa na shauku ya kanisa la Mungu. Hata ukisikia Mungu anahubiriwa hapa, hata hukupata roho yoyote ya kukuvuta na uko kwa nyumba umeketi hapo. Hii ilikuwa njama ya kukuangamiza. Praise the Lord. Hizi ni njama huwa zimepangwa. Hata wakati wowote unaposikia ni kama hujisikii, ni kama hujisikii kabisa kufuata njia za Mungu. Hizi ni njama huwa zimepangwa za kukuangamiza. Hizi zilikuwa njama lakini ni za kuangamiza mtu wa Mungu. Haleluya. Unapenda Yesu? Hawatakuweza hata wakijaribu. Fuata hiyo njia. Haleluya. Hawatamuweza. Anapiganiwa kwa jina la Yesu. Njama
Njama za kumwangamiza Danieli.
za kumwangamiza Danieli. Ni wangapi wameokoka? Kama umeokoka inua mkono vizuri na wewe. Ni wangapi wameokoka wiki hii? Ni wangapi wameokoka mwezi huu? Ni wangapi wamefuata Yesu mwaka huu? Ni wangapi wako na Kristo ndani yao saa hii? Niwaambie habari tofauti siku ya leo. Nikuambie njama zote zilizokuwa zimepangwa za kukuangamiza kuanzia leo hazitakuweza. Kwa jina la Yesu hazitakuona tena. Mungu anakushindania kuanzia leo. Hata kama walisema hautaendelea, utaendelea kwa jina la Yesu. Haleluya. Walijiandaa wakafunga njia zote, wakanena na mambo yote, wakafanya ibada, wakafikiria wataweza. Imeshindwa kwa jina la Yesu. Waliongea wakasema hakuna mahali utaenda, utaenda, utabarikiwa, utapiganiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Zilikuwa njama za kumwangamiza mtumishi huyu, mtu ambaye hako na Mungu. Hawataweza, hawataweza ndoa yake. Ni bure tu wataongea, lakini watashindwa. Haleluya. Hawataweza biashara ya mtu wa Mungu, hawataweza nyumba ya mtu wa Mungu, hawataweza watoto wa mtu wa Mungu. Haleluya. Walipanga njama za kumwangamiza Danieli, lakini namshukuru Mungu, Danieli ni wa Mungu. Haleluya. Make sure umeitanishwa na Mungu leo. Haleluya. Ndio usikie mambo haya na uelewe hata yote yale unaona saa hii hayatakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna vitu hauna, kuna mambo unataka yawe na unaona hayaendi vile yanastahili. Hizo zote ni mitego inawekwa ndio ukate tamaa, ndio uvunjike moyo, ndio uone ni kama hauombi. Unaomba na uko na Mungu na hawatakuweza kwa jina la Yesu. Haleluya. Saa zingine unangojea kitu unamwambia Jehova ni wiki hii, unaona inaingia wiki nyingine. Usivunjike moyo, uko na Mungu, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa. Hao watoto unaona vile wanakaa, unafikiria watarudi sawa, watapita mitihani kwa jina la Yesu. Simama na Mungu na waambie watoto, huu ndio wakati wa kumwamini Jehova. Tutaendelea kwa jina la Yesu. Hata tukisuliwa na mambo ya aina hiyo, hatutikisiki, hatuumishi imani zetu. Tuko na Mungu ambaye anatupigania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakapanga njama za kuangamiza Danieli. Alafu
Mfalme Dario aliamua kuteua wakuu 120 kusimamia mambo ya utawala.
mfalme akaamua kuteua watu. Hao watu walikuwa wamewateua ni wale watasimamia. Akaamua kuteua watu. Haleluya.
Amen.
Mfalme akaamua kuteua watu. Watu 120.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu
Aliwateua pia wakuu watatu, Danieli akiwa mmojawapo, wawasimamie wale wakuu wengine na masilahi ya mfalme.
Haleluya.
Amen.
Akateua hata wengine waliokuwa watatu, na Danieli akiwemo kwa hao watatu ambao watasimamia mfalme. Haleluya.
Amen.
Unateuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kama uliteuliwa usiogope, utafika kwa jina la Yesu. Haleluya. Kile kunakuja ni kumfuata Mungu kwa uaminifu, alafu unateuliwa. Si ndio? Saa zingine mtu anaweza teuliwa awekelewe mikono kwa nyumba ya Mungu, anaombewa, anaambiwa wewe utatumika hivi na hivi. Hey, mambo yanageuka. Mambo yanakuwa magumu. Haleluya. Hii ni njia ya kukusaidia. Elewa kwamba mambo yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia za kumvunja moyo. Mpaka unashindwa utumishi huu nilipewa, sasa ni kutumika namna gani? Ni hivyo, usiwe na wasiwasi. Haleluya. Kuteuliwa ndio utateuliwa. Baada ya kusimama, next ni kuteuliwa. Unachaguliwa wewe utaenda hivi. Haleluya. Na wakati umeteuliwa tu hivi, wakati umeteuliwa, jua kwenye anga yako imeingia vita.
Amen.
Haleluya. Jua kwenye anga wameona. Wameona. Kwa sababu lengo kubwa ilikuwa kuzuia mtu huyu asifike kwa ahadi yake. Na nimesema hakuna miti haina matunda itarushwa nini? Mawe. Ukiona unayapitia, jua uko na mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Ukiona yale unapitia mazito mazito, mambo mazito, ndio tufike hapa tuanzie kuhesabu moja moja. Hata tumenusurika kifo hapa na hapa. Haleluya.
Amen.
Tumenusurika kifo mahali hapa na hapa. Tukijaribu kuangamizwa kabla hatujafika tujue sisi ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mambo unayapitia yakiwa mazito, keti na ujiwekee mkutano ya haraka. Na mimi ni nani katika ufalme?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio uweze kujua mambo ambayo umebeba ni makubwa, sio kwa sababu ya wewe peke yake, bali kwa sababu na wengine wapone kukupitia, bali kwa sababu na wengine wasaidike kukupitia.
Amen.
Sasa wanajua huyu akijielewa na afike njia na aendelee, itatimia vile ahadi yake ilivyo.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ni kuanzia kumsukumia madeni, ni kuanzia kumsukumia depression, ni kuanzia kumsukumia magonjwa, ni kuanzia kumsukumia mateso mpaka akate tamaa. Wengine wajiue. Usikiangi watu wakisema nataka kunaweza jiua. Haleluya. Wale watu wote ujiua wako na mambo makubwa. Ukija kufuata huyu mtu si kidogo. Haleluya. Tuko pamoja? Ni vile huwa anafuatwa mapema. Anafuatwa mapema. Na mshukuru Mungu wewe umefika. Haleluya. Ulikuwa umefuata ukikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na mara moja ukaingia kwa mlango na umeingia. Saa hii hawatakuweza tena. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikusikia ama niku? Bwana Yesu asifiwe. Nataka uchukue, si ndio? Isibaki hapa. Tuko pamoja? Aha.
Danieli akiwa mmojawapo wawasimamie wale wakuu wengine na masilahi ya mfalme asije akapata hasara.
Danieli alikuwa mmoja ameteuliwa wa kusimamia mfalme asipate hasara. Sasa wamejua ameteuliwa. Wamejua amechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Muda si muda, Danieli akadhihirika kuwa bora kuliko wale watu wasimamishi wengine na wakuu wote, kwa kuwa alikuwa na roho njema.
Alikuwa na roho safi. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema muda si muda, Danieli akajulikana huyu mtu, akapata cheo. Bwana Yesu asifiwe. Akajulikana huyu mtu ako na roho nzuri. Akajulikana huyu mtu ako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sema roho nzuri ni sehemu yangu.
Roho nzuri ni
Sema roho safi ni sehemu yangu. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema roho nzuri ni sehemu yangu.
Roho nzuri ni sehemu yangu.
Utainuliwa kwa sababu ya roho nzuri. Utabarikiwa kwa sababu ya roho nzuri. Mungu anangojea mtu wa kuonekana, anakuchagua, mnaingia pamoja ndio, lakini kuna roho Mungu anaangalia. Roho nzuri, mtu anamtumikia bila roho chafu. Mtu anafanya kazi ya Mungu bila hata manunguniko. Danieli akagunduliwa ako na roho nzuri, alafu akapewa cheo. Haleluya.
Amen.
Nakwambia nao nimesema adui huwa mapepo yanajua.
Wanajua mtu uko na matunda, wanajua huyu mtu ako na kipawa, wanajua huyu mtu ameitwa, huyu ako na kazi kubwa kwa ufalme. Kwa sababu usiniambie roho nzuri ya Danieli iliingia hapo, si ndio? Unataka kusema roho nzuri ya Danieli ilikuja hapo?
Hapana.
Hapana. Huyu Danieli alikuwa mtu wa aina hii, wameteuliwa wote, na hata Danieli na wengine watatu, wote wakiwa watatu, akateuliwa pamoja na wao. Lakini Danieli amegunduliwa ako na roho nzuri, ako na roho nzuri. Wamejua ako na roho nzuri. Kwa hivyo mtu akiwa na roho mbaya hawatashughulika na yeye, si ndio? Wanajua definitely huyu ni we, huyu ni wao. Sasa hawana shughuli. Wakiona mtu ako na wivu hawana haja na huyo sana, wanajua huyu ni wa pande hii. Wakiona mtu ambaye hako na masengenya ama ako na ukabila, si ndio hiyo?
Yes.
Ah, huyu hapendi hawa, anasema hawa ni wa kutoka wapi, si hawa ni wa kutoka wapi. Ah, hana shughuli na hao, anajua hawa ni wa pande hii. Akiona mtu ako na kiburi, kiburi, si ndio? Hana shughuli, anasema ah, hawa wa kiburi ni wa pande yetu. Sasa hashughuliki na hayo, lakini vile waligundua Danieli ako na roho nzuri. Walijua Danieli ako na saa hiyo hiyo ile mfalme amejua Danieli ako na roho nzuri, ameanzia kupata cheo. Nao pande nyingine wakafanyaje?
Hivyo mfalme akanuia kumpa uongozi wa ufalme wote.
Hivyo mfalme akasema nitapatia huyu uongozi wote. Ukiwa na roho nzuri utaongoza. Haleluya. Ukiwa na roho nzuri utaongoza kwenu, utaongoza kwa mji huu. Ukiwa na roho nzuri utaongoza kazi ya Mungu. Kile kinahitajika ni roho nzuri. Roho nzuri iko pande gani leo? Roho nzuri, nipate roho nzuri kwa kanisa hili leo. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama kuna roho mbaya, nimetoa hiyo roho mbaya, nimeweka roho nzuri hapo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Upokee baraka kwa jina la Yesu. Upokee promotion kwa jina la Yesu. Upokee kibali kwa jina la Yesu. Kwa sababu roho nzuri ndio Mungu anataka. Alipogundua ako na roho nzuri, akamteua sasa kuwa kiongozi na kumpatia ufalme. Ni nani atateuliwa akiwa na roho mbaya?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilisema hakuna mtu ajijui. Si ndio? Hawezi jidanganya. Na kwa sababu unajijua, anzia kuchukua na wakati nini saa hii, wakati saa hii ya kutoa roho mbaya, roho chafu. Kama unajua kuna roho mbaya, unaitoa. Unajua hii haitaenda mahali popote. Hii haitapata uongozi mahali popote. Roho mbaya haiwezi pata uongozi mahali popote, sio kanisani, sio wapi, haitapata. Haleluya.
Amen.
Roho mbaya. Kuna wale watu roho mbaya, unakuta hata baba mzazi anamwambia sasa nafasi hii nataka kukuachia nafasi hii kwa sababu naona nimezeeka. Wewe hii shamba yote eka 50 utagawa wale wengine, anabaki anachukua yote. Si ndio?
Yes.
Unakuta ndugu zake wanahangaika kwa barabara. Na mtu huyu hata hana hata huruma. Baba alimwambia vile nimekuachia shamba hili, nataka uligawe equal na wale wengine. Ama akamwambia nimekupea yako moja extra, hao wengine wapatie 7 7 10 10 10 5 5 5 6 6, uwapatie ndio ugawe vizuri. Make sure kila mtu amepata. Akibaki anawapatia moja moja moja. Vita vinaanzia hapo kwa familia. Familia nyingi ziko na shida za aina hiyo. Ni kwa sababu ya roho mbaya. Huwa mtu ako na roho chafu. Tangu mwanzo wake ni roho chafu. Hana ile roho nzuri ambaye hata akipewa na familia yenu, ataiumbisha hivi, ataiumbisha hivi mpaka haribu yote. Hata ukiambiwa shikilia na maombi saa hii, unakuta bado hataki kusimama vizuri. Hii ni roho mbaya. Haleluya. Kuanzia leo tupokee roho nzuri kwa jina la Yesu. Kwa sababu roho nzuri iko na madaraka. Roho nzuri iko na uongozi. Ukiwa na roho nzuri Mungu atakupea kipawa na utaongoza, utaenda kwa mataifa. Haleluya. Sababu Danieli alikuwa na roho nzuri, na ndio maana alipopata hii roho nzuri akafika hapo, akachaguliwa na ikasemekana apewe uongozi kuanzia hapo. Roho nzuri iko pande gani kwa kila mmoja? Haleluya. Kila mtu awe na roho nzuri kwa jina la Yesu. Kuwa na roho nzuri kwa ndugu zako. Kuwa na roho nzuri kwa majirani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na roho nzuri kabisa ndio Mungu akuone, ndio uonekane. Kuna mambo yanafaa kuwa yamefunguka saa hii, lakini kwa sababu roho haijaoshwa iwe nzuri. Haleluya.
Kuwa na roho nzuri ndio Mungu akubariki na nyumba yako.
Amen.
Huwezi kuwa unaonea mwingine wivu na yako ifunguke.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa unaongea wengine mabaya kwa kazi zao, wakifanya biashara zao na upate pesa ukafungue yako. Haiwezi. Huwezi kuwa unashambulia jirani na maneno ukisema hataendelea na ametoka kwa biashara, na wewe uko pale unasema hataendelea, wewe humtakii mazuri. Hiyo roho ni mbaya, ni ngumu kupata yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia ukiwa na roho nzuri, milango yako itafunguka, njia zako zitafunguka. Kile tunahitaji ni roho nzuri. Unapomuona mtumishi kama huyu anatumika hapa, roho yako haina vita na mtu huyu, roho yako haina shida na yeye kabisa, anatumikia Mungu. Haleluya. Hiyo nafasi anatumika saa hii, anatumika. Nyenyekea kwa Bwana na roho nzuri, Mungu akuunganishe na nafasi yako na ufurahie kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukiona watoto wa mwenzako wanaenda vizuri, wewe furahia, uwe na roho nzuri. Haleluya. Ndio njia zifunguke, maisha yawe tofauti kwa jina la Yesu. Hapa ndio tunaponea kwa roho nzuri. Na hapo kwa roho nzuri ndio wenye wivu wanakuja wanashindwa na wewe tena. Ni hapo hapo tu. Hapo ndio wanakutafuta wanakukosa, kwa sababu ukija kuangaliwa mbele za Bwana wewe umekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko sawa, unasimama na Mungu, unasimama na kazi ya Bwana, unaendelea kwa jina la Yesu. Haleluya. Unamwamini Jehova hata unapo advise mtu yeyote anapokuja kwa upande wako, roho yako ni nzuri. Kuna watu wa advise mtu akimtupa, si ndio? Mtu anakuuliza mashauri kidogo, na nikifanya hivi na hivi na hivi na hivi naweza kuache. Na kweli unajua hilo jambo kabisa, unajua, lakini unampeleka hivi unampeleka hivi mpaka unaachia ametoka. Haleluya. Hiyo sio roho ya Mungu. Mtu aina hiyo atakaa sana na tena maadui watamumaliza, kwa sababu anasema ako upande huu na hayuko. Danieli alikuwa upande wa Mungu, alikuwa na roho nzuri, matendo yake yalikuwa mazuri, maongeo yake yalikuwa mazuri, alikuwa anakaa vizuri na watu. Sasa roho yake ilikuwa sawa. Hapo ndio Mungu anataka tufike leo. Hakuwa na wivu na ile ingine choyo, hakuwa na uchoyo. Praise the Lord.
Amen.
Si hata uchoyo ni mbaya sana.
Yes.
Danieli hakuwa na uchoyo, hakuwa na kiburi. Haleluya. Alikuwa na roho nzuri. Kuna watu wanakuwa na roho nzuri mpaka kwa kijiji unasikia watu wanasema wenyewe, si ndio?
Yes.
Fulani anakuwa na roho nzuri jamani. Na kuna watu wa vijiji si wanajulikana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Roho nzuri inaunganisha marafiki.
Yes.
Ukiwa na roho nzuri utaita pesa zako, utaita kazi yako. Unajua hivyo? Ukiwa na roho nzuri utaita mahali yako.
Amen.
Kwa sababu Mungu wakati wote anapokuangalia, unapoonekana mbele za Mungu unaonekana roho safi, roho nzuri. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na roho nzuri utaita rafiki yako.
Amen.
Unisikize leo, kwa sababu tunapoendelea kupigana na adui na kujua hatutazuiliwa, roho nzuri ndio inatusaidia.
Amen.
Tukimalizia kabisa neno roho nzuri ndio tunataka.
Amen.
Kwa kila mmoja awe na roho. Kwa biashara ya huyu uwe na roho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Rafiki akikutembelea na familia yake uwe na roho. Bwana Yesu asifiwe. Jirani akitokea hapo uwe na roho. Yes. Hii yote ndio tunataka. Wacha kusema ukiona mtu tu kidogo anaongea unasema. Na watu wanaongea hata wanacheka. Hata wakiwa pamoja, hata wakiwa wameshikana mikono. Haleluya.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Yes. Sasa na useme ni mimi wamechekelea sasa. Ameniona sasa sina, sio hauna nini. Hiyo ni yale unajiwekea. Haleluya. Mimi natembea, hata nikitembea watu wacheke hapo mimi, kwani si watu, kila mtu lazima ako na mambo yake.
Yes.
Na si hata mimi nachekanga. Sasa ile nacheka nachekelea mtu.
Hapana.
Vitu kama hizo zikiwa kwa mawazo zinatuzuia sana. Haleluya.
Amen.
Huwa zinamaanisha ndani ya mtu huyu kuna roho chafu. Si ndio? Roho nzuri haina wakati wa kubeba yeyote, wakati wowote unatembea. Hata watu wakifanya mambo yao hauko huko. Haleluya. Na yule aliye na Mungu ataendelea na Mungu hata wakati wale wanapanga maovu, utatulia kwa anga. Haleluya.
Hata utakapotulia kwa anga, wewe hutapeleka kisirani na hapo na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Yes. Au utaenda kupeleka kisirani ya mwili, wasie kwambia mtu ati ulikuwa unasema nini? Hapana. Hata ukisia ulichengeno jana na fulani, hiyo si kazi ya kwenda kuuliza. Unatembea ukisema Mungu anaweza. Haleluya. Kama walisema ni kitu fulani hauna, unasimama imara unasema nasi ni Mungu anapeana, atanipea, atanibariki. Hata ukikutana nao kwa barabara unawaamkua vizuri, habari zenu, mko wazima, Mungu ni mwaminifu. Na unaenda. Lakini ukienda kushika kiuno, ati ulikuwa unasema nini? Hebu kuja hapo uniambie, umeharibu. Hakuna kitu utapata, umejilipa. Haleluya. Haya yetu si ya njia hiyo. Yetu ni kusalimiana, tunaendelea, lakini unasema kuna Mungu, kwa sababu siku inakuja. Haleluya. Siku inakuja ambaye hapa ni Mungu wa Danieli ataabudiwa.
Amen.
Praise the Lord. Siku inakuja ambaye ni Mungu wa Danieli atafanya nini?
Ataabudiwa.
Ataabudiwa. Tuendelee.
Wale wakuu pamoja na maliwali wakatafuta kisingizio cha kumshtaki Danieli
Wakatafuta kisingizio
kuhusu mambo ya ufalme.
Walipojua ameteuliwa wakatafuta nini?
Kisingizio.
Walipojua umebarikiwa sasa umeanzia kuingia hapa, wanatafuta nini?
Kisingizio.
Kisingizio. Kisingizio kinatafuta wakati ule mambo yamebadilika. Saa ile umeingia kwa njia iliyo sawa. Wakati uko kwa kawaida yao, wakati unaenda kama wao, hakuna kisingizio ya nini? Ya nini? Haina maana. Kisingizio itakuja wakati umechaguliwa. Siku utawajua mafuta utaona kisingizio. Haleluya. Siku utasikia sauti ya Mungu imeshuka kukuambia leo hii utatumika na njia hii. Siku hiyo ndio kisingizio inatafutwa. Haleluya.